Always, always. And glory be to God in the heavens.
Sema takiwa leo tuwahi mapema sana. Leo jana tumechelewa na ndio maana yote ametukuta.
Mwanangu, jana ulikuwa umechoka sana unajua.
Yaani jana nilikuwa unga, na ukisikia unga nilikuwa unga kweli kweli yani.
Lakini mwanangu, unajua kwenye dunia hii kuna wanaume wengine ni bure kabisa.
Kwa nini unasema hivyo ndugu yangu?
Yaani kuna jirani yangu atakuwa ameshalogwa na mke wake.
Kwa maana ipi?
Yaani jamaa anaosha vyombo, anafua. Na jana tu nimkuta anapiga deki nyumba ile. Mwanangu jamaa ni bure kabisa.
Kazembe, unajua kuishi na familia yako ni wewe mwenyewe unayepanga na unayeamua ni namna gani unatakiwa kuishi na familia yako. Hivyo mimi namuona yuko sawa tu.
Nilijua tu utatetea upuuzi wako. Maana wewe pia ni wale wale. Nishakuona mara kadhaa ukifanya kama anaofanya ndugu yako.
Hakuna kitu kibaya hapa duniani kama shida, haichagui mtu siku wala mwaka. Oh, oh. Ah!
Pole.
Haupaswi kufanya hivi vitu nikiwepo, nishakwambia. Haya ni mambo yangu mimi.
Vidogo hivi na vitosha.
Ah.
Niachie tu hivi vidogo.
Relax kabisa. Kula maisha, nikiwepo mimi hakuna tabu tabu ndogo ndogo.
Ay.
Tulia. Ufanyeje?
Sawa.
Utulie. Unajua haya maisha mke wangu ni kusaidiana, yani ukiwa unaweza kufanya jambo fulani unalifanya, usipate shida ndogo ndogo kama nipo.
Sawa baba.
Bwana Bomba.
Ah, Bwana Kazembe.
Kwema bwana.
Karibu bwana.
Nashukuru nakuona.
Kwema.
Shemshem.
Mambo.
Ni salama kabisa. Vipi ndugu zangu?
Naambia ndugu yangu.
Nakuona.
Majukumu ya kifamilia, unajua tena.
Ndio ndugu yangu.
Karibu bwana.
Sasa mimi napita kwa mama.
Wapi? Wewe mwenyewe.
Yeye ndugu yangu. Shem.
Karibu.
Asante.
Haya bwana.
Basi sawa.
Mke wangu, huwezi kupata shida ndogo ndogo kama nipo. Wewe ni boss na kitambi chako sasa unataka kutulia. Relax. Sawa?
Sawa baba.
Basi.
Ndio ujue kuwa mabwege wote wa hiki kijiji na wajua vizuri.
Kazembe umefika mbali sana. Tusitane mabwege tafadhali sana.
Ah, sikia kwambie. Mimi najua ukweli ni mchungu. Na huo unauma sana pale unapomfikia muhusika. Bwege mkubwa wewe.
Sana mke wangu.
Pole.
Ah, wajibu wangu bwana.
Alafu kuna kitu nataka kukwambia.
Kitu gani?
Tuna kila sababu ya kutunza akiba kwa kidogo tunachokipata. Tusisubiri kikubwa cha mara moja.
Naelewa mke wangu. Na nitafanya hivyo, usijali. Sawa?
Ah, nitwike maji yangu.
Ah, wewe. Ah, na baba mwenyewe mimi.
Umechoka bwana.
Huu ni wajibu wangu umekufanya hivi.
Sawa.
Ah, nawaona wapenda nao. Mnapendana wenyewe.
Habari shemu.
Ah, salama sema shemeji wewe ni fundi. Wale vijana wa kijiji wa mjini wasema mama kijacho odali. Odali wa kijiji. Yaani nakwambia bado kidogo tu na hiyo mimba utasaidia.
Hata wewe ni hodari pia.
Bado kidogo na hiyo mimba utasaidia kubeba.
Sio mbaya.
Haya bwana.
Sio mkategwe bure mkasema oh. Ah. Jamani la sio raha. Yaani wanaume wengine ni mabwege kabisa yani. Yaani na hawa ndo wanatuharibia sifa ya wanaume kwenye hichi kijiji. Yaani laiti kama ningekuwa mimi mwenyekiti, yaani ningecharaza charaza viboko wote. Wangetubu asubuhi tu. Tatizo ni akili tu hawana.
Maokoto maokoto. Oya oya oya. Kazembe. Wai basi ndugu yangu bwana. Mimi na wai wife unajua tena mwanangu. Kila mtu afe na chake. Kila mtu afe na nini? Kila mtu anakufa na chake. Kila mtu anakufa na chake.
Chake.
Maokoto.
Leo ndio leo. Inabidi tukaweke shida chini, mikono juu, tujipongeze.
Tuweka shida vipi tena wewe? Twende nyumbani bwana.
Yaani hizi hela hizi tukienda nazo kwa Mama Amina ni kununua klabu chote na kazi inabaki ni kunywa tu. Agiza glasi, eh? Agiza glasi, yani mwanao hivyo.
Na rafiki yangu, unajua tulichokipata leo. Tuweke akiba kwa ajili ya kesho. Alafu pia unajua hali ya mke wangu. Siwezi kuona mbali hata kidogo.
Ila maskini bwana. Kile hichi kidogo ndo cha kuweka akiba. Yaani tukiwa tunaongea mambo yetu ya kiume, mke wangu, mke wangu. Yaani nani ambaye hajaoa? Yaani au kwa akili yako unavyohisi kwamba kwenye dunia hii wewe ndio umeoa peke yako? Wewe jamani bwege.
Kazembe, tuheshimiane. Nishaukataza baadhi ya kuitana mimi nawe bwege. Mimi sio bwege.
Tungekuwa tunaenda sawa ingekuwa poa, lakini jamaa nakwambia wewe ni bwege, tena ni bwege nazi. Mara ngapi nimekuona ukibebeshwa mikoba na yule mama?
Umechoka mwenyewe. Ah, twende.
Umechoka sana mume wangu. Umekesha usiku mzima ziwani. Ulipaswa upumzike sasa. Nadhani ni wajibu wangu kwenda kliniki, sikupaswa kusumbua.
Naelewa mke wangu. Ni jukumu langu cha familia yangu na kuwa salama wakati wote.
Mume wangu.
Ndiyo mke wangu. Ni wajibu wetu wote kupata elimu juu ya afya ya uzazi, kuhakikisha upate matatizo sasa na hata baada ya kujifungua. Yaani labda kwa mipango ya Mungu, lakini sio kwa uzembe wetu mke wangu.
Wewe ni baba bora sana.
Wewe pia mama bora sana.
Hivyo sisi ni wazazi bora sana, basi tunachelewa.
Sisi ni wazazi bora sana.
Hivi. Alafu nakataa sio bwege, wewe ni bwege. Sasa ndo ujue watu hatulali. Tunajua kila kitu kinachoendelea hapa kijijini.
Kazembe, kumpeleka mke wangu kliniki ni wajibu wangu mimi na sio wajibu wa mtu mwingine. Zingatia hilo.
Hivi ulisoma kwenye kitabu gani kwamba ni lazima mwanaume ampeleke mke wake kliniki? We jamani bwege.
Wewe ni pumbavu sana Kazembe, na utabaki hivyo hivyo.
Ndiye mke wangu. Yaani nikifika pale kwa Mama Amina ni kwamba mama Amina. Twende niongezee, yaani kijiji lazima kinitambue. Kidawa.
Karibu mume wangu.
Nilala tu mpaka saa hizi. Chakula kiko wapi?
Sijapika mume wangu. Sijisikii vizuri leo. Nimeshindwa kupika.
Kwa hiyo mimi ndo niingie jikoni nipike, si ndio?
Mume wangu sijisikii vizuri, naomba tu nisaidie kwa leo.
Kwa hiyo mimi na ulijali wangu ni wa kuingia jikoni kupika.
Sijamaanisha hivyo mume wangu. Sijisikii vizuri.
Aka katumbo kako ndo kasababisha ushindwe kupika. Sisi tumebeba vitu vizito tokea tukiwa wadogo mpaka tuko hapa. Lakini hatudekideki wala tumdekee mtu yeyote. Sasa nisikilize vizuri. Kaa na kitumbo chako, endelea kudekadeka hapa. Acha niende kwa wenzio ambao wanajua kupika.
Mume wangu sasa unaenda wapi?
Kwa wanaojua kupika.
Mume wangu. Kazembe.
Wa bomba! Bomba! Wa bomba! Wa mwanangu vipi? Mbona asubuhi asubuhi haraka na chupa la chai?
Tunajua mke wangu ndugu yangu.
Mke wako nini we jamaa? Hiyo jamaa kopo sio kopo, jinga sio jinga. Kwa mke wako amekwambia aanze kuuza chai, si ndio?
Yaani shida yako unakurupuka sana kama chafi rafiki yangu. Haya, mke wangu kajifungua, unataka nini?
Si, basi twende wote mwanangu.
Mama, naomba unisaidie kuna.
Kutwisha.
Asante.
Nafikisha kweli hayo.
Nitafika tu. Asante.
Haya, asante.
Shem. Sheme. Shem nini? Mungu. Shem, hebu kaa kwanza. Kaa. Tulia Shem. Haya, kaa basi, nifuate msaada. Kaa nifuate. Shemeji, kaa nifuate msaada, usiwaze. Tulia shemeji, nakuja. Shem, tulia. Kazem, yaani wewe umekaa tu hapa. Shemeji huko amezidiwa, yuko mashambani kule. Alafu wewe unacheza tu karata hapa.
Wapi mwana?
Huko mashambani alikuwa amefuata maji.
Sikia. Sasa sikia.
Wewe fanya kitu kimoja.
Nenda kwa mzee nili.
Uenda kwa mzee Bona pale, kachukue baskeli afu tukuta chini kule sawa babu.
Baiskeli. Sasa sikia, tuwai.
Haya.
Hebu shika.
Jitahidi mwanangu, pole. Mungu yupo, atakupa tu. Mungu tupe nguvu zote.
Jikaze, we tulia tu,
Tunakuomba Mungu tupe nguvu. Sukuma mama yangu. Sukuma. Hata mimi nilikuhangaikia, sukuma.
unakaribia, sukuma, jikaze.
Jikaze. Jikaze mwanangu. Nenda moja kwa moja, moja kwa moja. Moja kwa moja, moja kwa moja, moja kwa moja. Nenda moja kwa moja. Moja moja. Sukuma. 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 Sukuma mama yangu. Sukuma.
Jikaze dada,
Sukuma. Mungu yupo, atasimama.
jikaze, umekaribia.
Sukuma.
Jikaze. Jikaze mwanangu.
Jikaze. Ona anavyosumbuka mama.
Karibu sana bwana Bomba.
Asante sana ndugu yangu, kwema?
Sio kwema rafiki yangu.
Kuna nini tena?
Rafiki yangu, hichi kijiji hiki, yani sijui nimewakosea nini. Hichi kijiji kina wachawi sana. Yaani wamenilogea mke wangu mpaka kupelekea kifo cha mtoto wangu. Nawachukia sana watu wa kijiji hiki.
Pole sana rafiki yangu. Lakini unajua mchawi wa kwanza ni wewe mwenyewe.
Inawezekanaje kama mchawi mimi Bomba?
Ulisahau jua jukumu moja muhimu sana. Ni juu ya swala la kwenda kliniki. Kuweza kujua juu ya afya ya mama na mtoto, ili kufahamu pia maendeleo ya mtoto tumboni na maendeleo ya afya ya mama, ili kufuata utaratibu wa kiafya kwa wakati wote wa ujauzito wa mke wako. Lakini wewe kufuatilia hayo, leo hii umepoteza mtoto kwa uzembe wako mwenyewe. Na kama unakumbuka vizuri, mpaka siku tunampeleka mke wako zahanati kujifungua, ulikuwa haujajiandaa kwa lolote lile. Na kwa bahati mbaya zaidi akajifungulia njiani. Nani alaumiwe? Jambo lingine la kuzingatia, huo unaofanya wewe sio ulijali. Mwanaume lijali siku zote ni yule anahakikisha familia yake inakuwa na furaha na amani na salama wakati wote. Lakini wewe ulikuwa ni bogi uliyochangamka tu. Jambo lingine la kuzingatia, mkeo ametoka kujifungua, zingatia sana afya yake. Hakikisha hafanyi kazi yoyote ngumu kwa kipindi cha miezi 3.
Yaani Bomba, hata mambo yetu yale.
Sidhani kama kuna lingine zaidi ya hilo. Zingatia hilo. Mimi naona nikuache sasa.
Si, bwana Bomba. Basi sawa ndugu yangu.
Uwe na siku njema. Zingatia.
Haya bwana Bomba.
Ah.
Ah, nashukuru mwanangu. Kumbe mnalima lima na matunda yameshaota.
Ah, ndugu yangu, unajua msimu wenyewe ndio huu. Niambie.
Ah. Salama ndugu yangu.
Vipi hali ya mwanamke nyumbani?
Nimekuvumilia, nimechoka. Naomba utoke kwangu. Mwanamke gani unakojoa bila mpangilio wewe? Ni kama mtoto sasa. Ah, naomba toke, toka, toka. Toka! Kidawa unazidi kunichafua, naomba toke. Toka! Kidawa naomba toke. Umeondoka hapa leo hii, sitaki nikuone tena. Wachawi wakubwa nyie. Mmenilogea mwanangu, umeona itosha, umekuloga na wewe. Nakupeleka wapi sasa? Nakupeleka wapi Kidawa? Nebo, yani kila siku ukisema kama unaacha ndio uachi. Jana umekojoa alfajiri saa 12 unakojoa. Muda ambao tuweza kaenda shule, unaenda mashambani unakojoa Kidawa.
Naomba nisamehe mume wangu, mimi sipendi hali.
Nikusamee kwa lipi unakojoa kila mara muda maalum wewe?
Mimi hata sijui imekuwaje.
Ah, ndio utajua sasa hujui imekuwaje. Siwezi, katika vitu ambavyo tulikuvumilia ni hichi, naomba uende kwenu. Kakojolee kwenu, nenda nenda. Nenda kakojolee kwenu kule. Unasemaje Kidawa?
Yaani jinga tu, jinga tu. Anakojoa asubuhi, anakojoa mchana, anakojoa jioni. Yaani katika vitu ambavyo unachukia ni hivi. Ah, hichi kijiji bwana.
Kwa hiyo uliona hiyo njia ndio inafaa? Ha?
Tatizo lako
Kwa mwanamke aliyeamua kuona kwa kila hali, tena juu ya tatizo ambalo linaweza kutibika, na amelipata tatizo hilo kukuongeza familia yako wewe, mbona unakuwa mbinafsi hivyo?
Bomba. Tatizo lako je kwa upande wangu hata siku moja. Yeye mwanamke anajikojolea. Nyumba nzima inanuka kama banda la mbuzi, niendelee kumvumilia? Ah ah. Mimi siwezi ujinga huo.
Najua sio shida yako, ni ukosefu wa elimu na kupuzia mambo ya msingi. Naelewa ugonjwa huwa hauponi mara moja, ila ipo siku utapona.
Ah, si, bwana Bomba. Mimi naomba niende bwana.
Kwa umeona hapa hata kukaa hapa fight.
Ah, bwana Bomba. Mimi nashukuru bwana, utamsalimia shemeji. Acha mimi niende. Hivyo ndugu.
Kidawa, pole. Kulingana na vipimo vyetu vya maabara imegundulika na tatizo la ugonjwa wa fistula. Usiwe na hofu, ugonjwa huu unatibika kabisa. Hupaswi kuwa na huzuni.
Kwani dokta, tatizo linatokana na nini?
Be? Fistula itokanayo na uzazi ni jeraha kubwa sana inayotokea wakati wa kujifungua, ambayo husababisha shimo inayotokea kati ya njia ya uzazi na njia ya kibofu. Pia husababisha kutokuweza kujizuia kwa mkojo. Pia ni shimo kati ya njia ya uzazi na njia ya haja kubwa. Husababisha kinyesi kutoka kila muda. Hii hutokana na mama kuumwa uchungu kwa muda mrefu kabla ya kujifungua. Pia ni shinikizo la muda mrefu linalotokana na kichwa cha mtoto kwenye njia ya uzazi wa mama. Hukata usambazaji wa damu na husababisha mishipa kufa na kudondoka. Baada ya kudondoka, shimo inayotokea ndio inaitwa fistula. Fistula ya uzazi inachangia 8% ya vifo vya wazazi na 90% ya visa vya kuzaliwa watoto waliofariki. Kidawa, ugonjwa huu unatibika kabisa. Nitakuandikia barua ya rufaa kwa sababu zahanati yetu haitoi huduma ya ugonjwa huu.
Huu ni wakati wa kusimama na kuwa bora zaidi ya jana. Ni lazima familia yangu iwe salama na iwe na furaha, iweze kujivunia kuwa na baba bora, baba ambaye ni balozi mzuri kwenye jamii inayotuzunguka na kuwa baba aliyekamilika. Yes, mimi ni Rijali sasa.